Bani Israila katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia kwamba amewaharamishia baadhi ya mambo mazuri. Allah Azza wa Jalla katika dunia hii ameumba vitu vingi sana vizuri vya mwanadamu kula. Miongoni mwa vitu hivyo ni hawa wanyama tulionao, mbuzi, ng'ombe na wanyama hao mifugo, wanyama hao ambao Allah Azza wa Jalla ametuumbia, al-an'am, bahimatul an'am. Hawa wanyama sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna waenjoy vile ambavyo tunavyotaka. Huyu ataka kula mafuta, huyu ataka kula nyama, huyu ataka kula kitu fulani. Ummat wa Bani Israila, Mayahudi, miongoni mwa adhabu ni kwamba Allah Azza wa Jalla juu ya wanyama hawa akawaharamishia mambo fulani, hakuna kula. Kuleni hii, msile hii, kuleni hii, msile hii. Hawa wanyama ng'ombe, mbuzi. Na Allah ametaja ndani ya Qur'ani sababu ya kufanya hivyo. Sababu ya hii adhabu ndani ya Qur'ani ameitaja Jalla Jalalu, sababu nne. Sababu ya kwanza ni dhulma walizokuwa wakifanya. Ni watu madhalim, watu wa dhulma, kila wanachofanya ndani yake kuna dhulma. Sababu ya pili ni sababu ya kuzuia njia ya Allah Azza wa Jalla. Sababu ya tatu ni sababu ya kula riba. Riba hii ambayo Allah Azza wa Jalla ameiharamisha juu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio riba ambayo wameharamishiwa Bani Israila na Mayahudi, ambayo duniani leo wao ndio walioshika bendera ya riba hiyo. Benki za riba leo nyingi zinapelekwa na dola zao chini ya utawala wao na hukumu zao. Sababu ya nne ni sababu ya kula mali ya watu kwa batil, si kwa haki. Huyu ananyang'anywa, huyu inachukuliwa mali yake bil batil. Za Allah Azza wa Jalla kataja sababu hizi zote katika suratu An-Nisa. Qala al-haqq jalla jalaluhu fa bi dhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil. Sababu nne, Allah Azza wa Jalla akawapasha adhabu ya kuharamisha yale ambayo ilikuwa ni katika tayyibat. Wangekuwa wanakula mafuta ya mbuzi na ng'ombe na wengineo, lakini Allah akawaambia hakuna kula hizo, haram. Wa ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'adhm. Kwa nini ya Rabbi? Dhalika jazainahum bibaghihim. Haya manne yote Allah Azza wa Jalla akayakusanya pamoja katika sura nyingine akaita baghi, ufisadi. Na bila shaka haya manne yote ni ufisadi. Dhulma ni ufisadi, asaddu an sabilillah ni ufisadi, kula riba ni ufisadi, na kula mali nasi bil batil ni ufisadi. Ndio maana Allah anatuambia katika sura hii, dhalika jazainahum bibaghihim wa inna la sadiquna. Sisi ni wa kweli. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ndugu katika iman, adhabu nyingine ameitaja Allah Azza wa Jalla kuhusu Mayahudi Bani Israila katika Qur'ani ni adhabu ya almasakh, kwamba wamegeuzwa sura zao kuwa ni tumbiri na nguruwe. Amebainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sababu ya kufikiwa Mayahudi na Bani Israila na adhabu hii. Na adhabu yenyewe, sababu yenyewe ni sababu moja kubwa sana, wa huwa al-i'tida fi sabt, kukeuka mipaka ya Allah Azza wa Jalla katika siku ya Jumamosi. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. Na sababu ni kwamba wamepewa amri ya Allah jalla jalalu kwamba hakuna kuvua siku ya Jumamosi. Imetajwa katika sura Al-Maida kwa kirefu. Wakajifanya ni wajanja, na ujanja ndio tabia yao. Kujifanya uwerevu ndio tabia na sifa ya Mayahudi. Kwa hivyo wakamfanyia ujanja Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeharamishiwa tusivue samaki siku ya Jumamosi. Na siku hiyo Jumamosi ndio siku ambayo Allah kwa mtihani wake ndiye analeta samaki wengi zaidi. Wasalil qaryat ambayo Allah azza wa jalla ametaja ndani ya Qur'ani katika sura Al-Maida, wa yawma la yasbituna la ta'ti, siku ambayo sio Jumamosi hawaji samaki, samaki wanakuja siku ya Jumamosi. Mtihani wa Allah azza wa jalla, ile siku walioharamishiwa wasivue ndio siku ya samaki. Haya, tuangalie imani zenu zinakuwa kiasi gani za kufuata amri ya Allah azza wa jalla, ukafanya ujanja. Na ujanja ni kwamba siku ya Ijumaa, usiku wa Jumamosi, wanakwenda kwenye bahari, kwenye maji, wakaweka ile mitego yao ya samaki. Siku ya Jumamosi wakawa wamekaa kwenye mabaraza yao, sema si hatuvui, kumbe zile ndoana zao kule na nyavu zinafanya kazi. Jumamosi kishaanguka, imeingia usiku wa siku ya Jumapili, sasa wanakuja kuchukua nyavu zao, samaki wamejaa. Allah azza wa jalla pale pale akawapasha adhabu, akawageuza alqiradata wal khanazir, tumbiri na nguruwe. Adhabu nyingine ayuha almuslimuna, miongoni mwa adhabu Allah azza wa jalla ametaja ndani ya Qur'ani ni adhabu ya tasliti man yu'adhibuhum ila yawm alqiyama. Allah ametaja ndani ya Qur'ani kwamba umma huu ameuandikia adhabu kwamba kuna watu, kutatokea watu ambao watakuwa wanawaadhibu, kutakuwa na watu ambao watakuwa wanawatesa Bani Israila, Mayahudi watakuwa wanawatesa mpaka siku ya Kiyama. Itaendelea kazi hiyo. Qala jalla jalaluhu, wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yawm al-qiyamah man yasumuhum su'al adhab. Allah azza wa jalla amekwisha kuwajulisha Mayahudi na Manasara, Mayahudi Bani Israili, amekwisha kuwajulisha, ta'adhana rabbuka, kwamba la yab'athanna alayhim, atawatumia watu, majeshi, kundi la watu ambao yasu ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama watakuwa watu hawa yasumuhum su'al adhab, wanawapasha adhabu kali sana. Hawatatulia. Kila wakikaa kuna tokea watu ambao wanawapasha adhabu, kila wakikaa kutatokea watu ambao watawaadhibu. Itaendelea hivyo ila yaum alqiyama, haisimami hiyo adhabu. Hii ni adhabu ameipanga Allah azza wa jalla juu ya umma huu. Subhanahu wa ta'ala akafafanua maneno haya katika surati Bani Israil, suratul Isra, pale mwanzo mwanzo. Qala al-haqq jalla jalaluhu, wa qadayna ila bani Israil la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira, kwamba Allah azza wa jalla ameandika katika kadari yake, katika hukumu, kwamba Bani Israil watafanya ufisadi katika ardhi mara mbili, wala ta'lunna 'uluwan kabira. Na kisha itakuja wakati Mayahudi Bani Israil Allah azza wa jalla atawapa nguvu, atawainua, watakuwa wako juu, kwamba wao ndio wataona watu ni watu wenye nguvu, ni umma wenye uwezo, ni umma ambao unaweza kufanya unalotaka kulifanya. Haya ameyataja Allah azza wa jalla fi kitabihi al-majid, wala ta'lunna 'uluwan kabira thumma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Kisha Allah azza wa jalla anasema, kisha tutatuma kikosi, umma wa watu ambao watakuja kuwapasha umma huu wa Mayahudi Bani Israila adhabu kali. Watawatoa katika majumba yao, watawatoa katika starehe zao, watafikwa na adhabu kali ambayo hawajawahi kuiona hapa duniani, mbali na ile adhabu ya yawm al-qiyama ya jahannam ambayo inawangoja, waja'alna jahannama lilkafirina hasira, ambayo itakuwa ni sijini, Hasira, sijni, kifungo cha makafiri wote wakiwemo Bani Israili na Mayahudi hawa waliomkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni adhabu ambayo itaendelea. Allah ametaja katika Qur'ani kwamba ufisadi wa kwanza mkifanya tutawaleteni jeshi litakuja kuadhibu. Ulama wa tafsiri wakaeleza jeshi gani ambalo limekuja, jeshi la makafiri wala hata sio Waislamu. Wakafanya tena ufisadi mara ya pili, likaja jeshi la pili tena la makafiri. Mara zote mbili ambao wamefanya ufisadi Allah kawadhibu. La tufsidunna fil ardi marratayn fa idha jaa wa'du ulahuma wakadhibiwa, wa'du al-akhirati ya pili wakadhibiwa, zote mbili. Sasa baada ya haya kumaliza, Allah subhanahu wa ta'ala pale mbele kwenye suratul Isra atuambia wa in udtum udna, na nyie Mayahudi Bani Israil mkirudi katika ufisadi udna, na sisi tutarudi kuadhibu. Kwa hivyo adhabu ya Bani Israili na Mayahudi si hizi mara mbili tu katika ufisadi waliofanya. Mara ya kwanza fa idha jaa wa'du ulahuma wakadhibiwa, mara ya pili wa'du al-akhirati wakadhibiwa. Sasa Allah waambia mwisho wa in uttum, na mkirudi.